Tunaenda kujifunza somo ambalo linaitwa jifunze katika makosa. Jifunze katika nini? Makosa. Kikongo iko hivyo hivyo, si ndio? Hivyo hivyo, eh? Imeeleweka vizuri kabisa. Ehe. Jifunze katika makosa. Hilo ndilo somo letu la siku ya leo. Ni muhimu sana ndugu zangu tukapate kujua ya kwamba makosa kwenye maisha yetu, pale tunapotenda kosa, ni sehemu mojawapo ya mimi na wewe kujifunza ama kusoma, kuelewa zaidi. Kwa lugha nyingine unaweza ukasema jifunze katika dhambi. Jifunze katika nini? Dhambi. Unapofanya dhambi, sio tu umefanya dhambi unaendelea tu, maisha yanaendelea tu ndani ndani. No, unabidi ujifunze katika kile kitu ulichokosea ili usije ukarudie tena. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Twende tukasimame juu, tutaenda kusoma. Tutasoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 22 ambayo ni 22 mstari ule wa 9 mpaka mstari wa 20. Kikongo tunasema Wafalme wa Pili sura ya 22 mstari wa 9 mpaka ule mstari wa 20. Narudia tena Kitanzania ama Kiswahili cha wengine wanaoelewa mtandaoni ni Wafalme wa Pili sura 22 mstari wa 9 mpaka 20. Nitaenda kusoma, kipengele ni kikubwa kidogo, lakini nitakisoma kwa haraka ili tuweze kuelewa. Haleluya. Nalo neno la Mungu linasema kama ifuatavyo, inasema Shafani mwandishi akamwendea mfalme akamletea mfalme habari. Tena akasema, watumishi wako wamezitoa zile fedha zilizoonekana ndani ya nyumba, nao wamewakabidhi wafanyakazi wanaoisimamia nyumba ya Bwana. Kisha Shafani mwandishi akamwambia mfalme akasema, Hilkia kuhani amenipa kitabu. Shafani akakisoma mbele ya mfalme. Ikawa mfalme alipokwisha kusikia maneno ya kitabu hicho na Torati, alirarua nguo zake. Mfalme akamwamuru Hilkia kuhani na Ahikamu mwana wa Shafani na Akbori mwana wa Mikaya na Shafani mwandishi na Asaya mtumishi wa mfalme, akasema, enendeni mkamuulize Bwana kwa ajili yangu na kwa ajili ya watu hawa na kwa ajili ya Yuda yote, katika habari za maneno ya kitabu hiki kilichoonekana, kwa kuwa hasira ya Bwana ni kubwa aliyotukasirikia, kwa sababu baba zetu hawakuyaangalia maneno ya kitabu hiki kufanya kama hayo yote tulivyoandikiwa. Basi Hilkia kuhani na Ahikamu na Akbori na Shafani na Asaya wakamwendea Hulda nabii mkewe Shalumu mwana wa Tikva mwana wa Harhasi mtunza mavazi ya mfalme, naye alikaa Yerusalemu katika mtaa wa pili. Wakasema naye akawaambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, mwambieni mtu yule aliyewatuma ninyi kwangu, Bwana asema hivi, tazama, mimi nitaleta uovu juu ya mahali hapa na juu ya wakao hapa, naam, maneno yote ya kitabu alichokisoma mfalme wa Yuda, kwa sababu wameniacha mimi, wameifukizia uvumba miungu mingine, ili wapate kunikasirisha kwa kazi yote ya mikono yao. Kwa hiyo hasira yangu itawaka juu ya mahali hapa isizimike. Lakini yule mfalme wa Yuda aliyewatuma ninyi kumuuliza Bwana, mtamwambia hivi, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa habari ya maneno yale uliyoyasikia, kwa kuwa moyo wako ulikuwa mwororo, nawe ukajinyenyekeza mbele za Bwana hapo uliposikia maneno niliyonena juu ya mahali hapa na juu ya wenyeji wake, na ya kwamba watakuwa ukiwa na laana, nawe ulizirarua nguo zako ukalia mbele zangu, basi mimi naam nimekusikia wewe, asema Bwana. Kwa hiyo Kwa hiyo tazama, nitakukusanya pamoja na baba zako, nawe utawekwa kaburini mwako kwa amani, wala macho yako hayataona uovu huo wote nitakaouleta juu ya mahali hapa. Basi wakamletea mfalme habari tena. Amina. Tunaweza tukakaa sasa. Ndugu zangu, iko hivi, huyu mfalme alikuwa ameingia kwenye utawala. Baba yake alipokufa akavalishwa kofia, wewe ndio kiongozi mwenye kuongoza hapa. Sasa akawaambia watu, ndugu zangu, embu nendeni mkatengeneze kanisa, sehemu ambapo Mungu anamwabudu, pakae vizuri, pakae sop safi. Wakati watu wameenda kufanya matengenezo, maana watu walishamwacha Mungu, watu wamemweka Mungu pembeni, hawana habari naye. Sasa wakati wa kusafisha safisha hivi, wakaona kitabu cha Torati, ndio tuseme kama Biblia, ndio kama Biblia. Walipokiona wakakichukua wakampelekea mfalme. Mfalme hajawahi kusikia maneno yaliyoandikwa ndani ya kile kitabu kwamba mkiabudu miungu migeni nitawapiga, nitawaua wote, nitawachukua, nitawapeleka mateka wote. Alikuwa hajasikia. Sasa muda umefika, wamekuja pale, mfalme, uishi milele. Sasa tulienda tulitengeneza kanisa limekaa vizuri, lakini tulipewa na yule kuhani, yule mchungaji wa pale aliona hichi kitabu. Katika hichi kitabu, ngoja nikusomee. Mfalme kakaa kwenye kiti chake pale pap, akaanza kusomewa. Alipofika mwisho pap, mfalme alichosikia akasema, mama yangu. Zamani walikuwa na mtindo, wanaume wanashika nguo hivyo wanazichana, wanazichana kuonyesha hasira, yani kuonyesha ile uchungu, yani ile uchungu kwa kile kilichotokea, kana kwamba kuonyesha uchungu, anachana ile nguo yake. Sasa alipofanya vile akawaambia, jamani, ninawaomba nendeni mkaulize kwa yule Mungu pale, mkaulize kutokana na yale baba zetu. Anasema baba zetu waliofanya baba zetu, uliza kwa Mungu kinachoenda kutokea ni kitu gani. Mungu akatoa jibu akasemaje? Kwa habari za baba zenu wote mlizozifanya, nitawapiga, nitawachukua wote, nitawakusanya, nitawapeleka huko. Lakini akaambiwa, yule mfalme akaambiwa hivi, kwa sababu wewe, kwa sababu nani? Wewe ulinyenyekea uliposikia neno, kwa sababu wewe ulinyenyekea, utakufa kwa amani. Maana yake ni nini Mungu alichokifanya? Mungu alichokifanya ni hichi hapa. Mungu aliona mfalme aliona makosa ya baba zake, aliona makosa ya baba zake akataka kutengeneza. Mfalme aliona dhambi ambazo baba zake walifanya, akasema hichi kitu kitanifanya hata mimi nitaingia kuzimu, nitaenda utumwani. Akapiga magoti akamwomba Mungu rehema, na yeye akabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea kusoma hicho kitabu mbele, utaweza kuona mfalme alichokifanya, alienda tuseme kwenye nyumba zote zinazoabudu miungu, mapepo, mashetani, akavunja vunja, akabomoa, akaharibu kila kitu. Kwa sababu gani? Baba zake waliinua madhabahu za shetani. Mtoto alipojua kwamba hii ni madhabahu ya shetani, haitaki kukaa. Mtoto alichoenda kukifanya, akazivunja, akaziharibu, akazibomoa, akainua madhabahu moja ya Bwana. Haleluya! Sasa sikia, mtoto anapokuwa, mtoto wa kiume anapokuwa anamuona baba yake mzazi, baba, si ndio? Anamuona baba anampiga mama. Mtoto anakuwa, yani anamsikia mama mara kwa mara analia. Mtoto anayekuwa ana vitu viwili anachoweza vitu viwili anaweza kabeba. Cha kwanza, yule mtoto wa kiume anaweza akamwangalia baba yake akabeba ule mfano, atakapopata na yeye mke akaanza kumpiga. Pili, anaweza akamwangalia baba yake akasikia kilio cha mama yake akasema, mimi sitakuja kumpiga mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Katika lile lile kosa moja unaweza ukachukua vitu viwili. Baba anamwangalia mtoto, anamwangalia baba anampiga mtoto, anampiga mke wake, ambaye anampiga mama, anamuona.
Mtoto anaweza akasema mimi nitakapokuwa mkubwa nikimpata mke wangu akinisumbua tu kwa sababu nimemwona baba anafanya vile na mimi nafanya vile, nafanya vile vile. Ama mtoto akajifunza akaona anachokifanya baba hichi kitu sio sawa, na mwisho wa siku mtoto yule akabadilika, akaona hichi baba alichokifanya hichi sio sawa, mimi na siwezi kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi yapo kwa yule mtoto, yapo kwa nani? Kwa mtoto. Mtoto wa kike anapomuona mama yake labda anaongea vibaya na baba yake. Yaani mtoto wa kike anakaa pale anamuona mama anasimama mbele za baba, kwani utanifanyaje? La. Kuna vitu vivi viwili mtoto anaweza akabeba. Moja, mtoto anaweza akabeba kwa sababu anamuona mama anafanya vile na yeye mwenyewe akafuata kile kile kile. Akipata na yeye mume wake, kwa sababu anakumbuka mama yangu alikuwa akifanya hivi kwa baba, na mimi pia inabidi nifanye hivyo hivyo kwa huyo mwanaume. Lakini vile vile huyo mtoto ana uwezo akamwangalia mama na akasema hii kitu sio sawa, mimi kama mtoto sitafanya kila alichokifanya mama, anajitoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kosa ama katika dhambi, mimi na wewe tuna uwezo tukajifunza kitu, ama tukaweza kukubali kitu kitakachotuingiza katika dhambi ile ile. Maana yake kama nilivyoambia, mtoto wa kiume anamwangalia baba anatenda dhambi ya kumpiga mama, mtoto anaweza akaibeba ile dhambi akaenda kumpiga mke wake. Mtoto anaweza akamuona baba anakunywa bia huku anasema anaenda kanisani, mtoto naye pia anaweza kakua na akafuata kile kile kwa sababu kamuona baba yake kafanya kile kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi tunachobidi kukifanya, tunatakiwa kujifunza. Unapoona ni kosa, tunabidi tujifunze wapi sisi tufanye, kipi sisi tuchukue, kipi sisi tuweze kukiacha. Kwa sababu katika yote, ndugu zangu, kila dhambi kuna kujifunza katika dhambi husika. Katika kila kosa kuna kujifunza katika lile kosa. Ngoja niwaambie, kuna story moja ilikuwa imetokea kule Tanzania. Baba huyu alikuwa ana watoto wawili. Huyu baba mwenye watoto wawili wa kiume wote. Huyu baba sasa, watoto walikuwa kwa wadogo. Sasa hii ni baada ya mtoto mmoja kukua akashuhudia. Anasema baba yangu alikuwa ni mtu anayependa sana kunywa pombe. Kila akirudi nyumbani anampiga mama. Nilikuwa nikizoea kusikia kilio cha mama yangu, yaani mama analia, mama analia, nikawa nasikia. Sasa katika wale watoto wawili, mtoto mmoja wa kiume aliona anachokifanya baba ndio sawa. Alipooa akawa anampiga mke wake, piga mke wake, piga mke wake. Yule mtoto mwingine alijifunza akasema, mimi hapana, maisha aliyoishi baba yangu mimi siyataki. Maisha ambayo anaishi huyu baba mimi siyataki. Baba yangu anakunywa pombe, anachelewa, hela na faranga anapata, anaenda kula na wanawake wengine, anafanya hivi. Mtoto yule alisimama kujifunza akasema, hii sio njia. Alipomuona baba yake anafanya vile, alisema yeye kwamba mimi nikasema hapana, hii haitakuwa njia yangu. Akatoka. Yule mwenzake alivyomwona baba akasema hii ndio njia ya kuenda. Na yeye yule mtoto akawa anakunywa pombe, analewa, anapiga watoto wake, anapiga mke wake, yani anafanya yale yale aliyoyaona kwa nani? Kwa baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kingine, kuna dada mmoja ambaye nilipewa ushuhuda na mama mchungaji. Huyu dada alikuwa ni mpiga maombi, yani dada fire. Sasa kafika na Biblia yake anaenda pale, anamwambia Yesu anakupenda, Yesu ni mzuri, safi. Hey. Akafika kwa kaka mmoja handsome boy, mzuri, anang'aa, safi, Yesu anakupenda. Oh, wow, okay, sawa. Sasa inakuwaje ningependa uweze kunifundisha Biblia? Sasa Biblia, njoo sawa kanisani. Jamaa akatengeneza tengeneza njia. Siku moja mwambia, sasa sikia, mimi hapa niko nyumbani, unaweza kaja kunisaidia? Yule dada alichokifanya akasema, ya, mimi sina Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu si yupo ndani yako? Akachukua miguu yake kwato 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 mpaka kwenye nyumba ya yule ndugu. Kufika pale, dada yule alitoka pale ana kitu kwenye tumbo lake. Alienda kwenda kufundisha Biblia, alipotoka katoka na kitu kwenye tumbo. Sasa wakati huo yeye haelewi, tulipo kanisani pale, si pana ibada ni muda umefika sasa. Unajua ukishapokea kile kitu, wakina mama kuna wengine ambao kuna hali inabadilika, yaani unaona mama anaanza kunenepa, mwingine unakuta anatapika. Sasa yeye akaanza kuona dalili, mbona sijielewi? Akaenda kwa hospitali. Alipoenda kwa hospitali, ile anapima tu, pa! Hongera daktari tena. Sasa madaktari wanavyojua kuongea. Hongera mama. Hongera nini? Una mimba. Tumishi yule anasema mama. Kilio kikaanza pale. Kilio kikaanza. Alipofanya lile kosa hakuona shida. Alirudi kanisani na akaambia kanisa. Akawaambia sasa, akawa anawaambia mabinti wenzake, mimi nilipokosea hapa, na wewe kama unataka kufuata hii njia niliyoipata mimi, fanya hichi nilichokifanya mimi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake alikuwa anajaribu kuwafundisha hata wadada wenzake ya kwamba jamani, mimi kilichonikuta ni 1 2 3, msipitie hii njia. Tayari mimi nishatenda dhambi, nimeanguka kwenye eneo hili, sitaki mpite hii njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa katika kila kosa kuna kujifunza, katika kila dhambi kuna kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua inafika hatua mabinti yani tuseme kama mpendwa hapa. Iko hivi. Unaweza ukakaa ikafika muda unaona mbona wenzangu tu wanaondoka, wanaondoka, wanaolewa, wanaolewa, wanaolewa tu wanaolewa, wanaolewa. Mbona mimi sielewi, mbona mimi sipati ndoa? Mwanaume kwa mimi sio mrembo, mimi sio mzuri. No, sikia nikwambie. Kadri utakavyojirahisisha, utakavyoweza kujipunguzia ile heshima yako kwa wale watu ambao wanakuzunguka, unawafundisha kitu. Iko hivi niwaambie, kila mtu, umeona hapa tumekaa, kuna mtu anatuangalia. Yaani wewe hujui kama kuna mtu anakufuatilia maisha yako, hujui. Lakini kuna mtu anakaa anakuangalia hivi kwa jicho la pembeni, anakuangalia, yule dada leo kavaa gauni ya namna hii, ngoja na mimi nikashone gauni kama ya kwake. Hakuambii. Hata sisi wanaume kuna mtu akwambii. Mimi nakumbuka kuna watu wengi wananitafuta mtandaoni, mtumishi wa Mungu, yani nimekufuatilia, huu ni mwaka sijui wa 3, najua hunijui, lakini mtumishi wewe unanisaidia, yani wewe natamani niwe kama wewe. Sijui, lakini siwajui, siwafahamu. Sasa unaweza ukaona kwamba unatembea zako tu unaenda hapo, maisha yako yanaenda tu kawaida, wewe unajiona tu unatembea tembea, lakini kuna watu wanakuangalia, wanakusoma, wanakupima. Siku utakapoanguka katika dhambi, wakiijua wanasema sasa unaye kaanguka kwenye dhambi, safi, ngoja na mimi nikafanye, na mimi nikafanye kile kile. Kuna wengine watakapokuona watasema hii haijakaa sawa, hii hapa amekosea. Alafu kuna mwingine akikuona umefanya kitu kibaya, yeye naye ataenda kufanya kitu kile kile kile. Nakumbuka mwanzoni Tanzania, msanii mmoja mkubwa mwimba lelelele, akaenda akatoboa nini? Pua. Akatoboa pua hapa, ni mwanaume akatoboa hapa pia. Watu akaongea leo hii ukienda Tanzania utakuta wanaume tu wamevaa umetoboa. Kwa sababu gani? Yeye kuna watu nyuma yake wanamfanyaje? Wanamfuata. Kuna wale ambao walikataa wakasema hii kitu haijakaa sawa. Alafu kuna wengine wakasema hii safi, mbona kama ndugu yetu hapa kafanya, hata sisi wenyewe tunafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kila kosa, ndugu yangu, kuna kitu cha kujifunza. Katika kila dhambi unayoisikia, unayoiona, kuna kitu cha kujifunza. Twende kwenye Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 10. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 na mstari ule wa 11 na 2. Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 10 na ule mstari wa 11 na 2 ambao ni 12. Biblia inatuambia hivi, sikiliza. Biblia inasema hivi: kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke. Narudia tena.
Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na ajiangalie asianguke. Leo tunasema kwamba umeokoka leo. Leo tunasema kwamba uko na Kristo Yesu leo. Tunakutana hapa tunaiba tunaabudu, sio? Andiko linakwambia wewe unajiona kwamba umesimama, uangalie usio kama ukaanguka. Ndugu zangu, kuanguka ni kitu kidogo. Kuanguka ni kitu kidogo tu. Sasa unapoona mtu ameanguka katika dhambi, ni mpendwa mwenzetu, hata wako nje huku unaona kabisa kitu kimefanyika ambao ni dhambi. Unapoona mtu kaanguka katika dhambi, jifunze kitu kutoka kwake. Kwa nini kaanguka? Imekuwaje mpaka kaanguka? Matokeo yake yamekuwaje? Kilichoendelea ni nini? Jifunze kwa kuanguka kwa watu wengine. Sikiliza niwaambie, masoda wanajifunza kutokana na makosa. Wanajifunza kutokana na nini? Makosa. Mara ya kwanza hata ukisoma Biblia, wanaenda wanafanya vita, wakipigwa wanakimbia, afu wanakuja kujiuliza hivi tumefanya nini? Tumemwacha Bwana Mungu wetu. Wanaanza kujiuliza tulikosea wapi? Tulienda wapi kinyume na vile ambavyo tulipaswa kuwa. Sasa wengi tunapoona watu wameanguka, tunapoona watu wameteleza, wamedondoka, walikuwa wamesimama kama pastor hapa, wanaona kwamba yule bwana hawezi kuanguka. Wanapoona mtu kaanguka pia wanaishia tu kucheka. Hawaangalii, hawajiangalii. Mimi nawajua watu ambao walikuwa wanawacheka wenzao. Ninawajua watu, yani wanaangalia hivi wanawacheka wenzao, yule naye kaanguka katika dhambi, yule muone naye pia anaangukaje? Huyo huyo tena anayemcheka mwenzake amekuja kuanguka katika dhambi tofauti, lakini ni ile dhambi, ni ile ile, lakini naye kaenda kuanguka kwenye nini? Dhambi. Anamcheka mwenzake, yule kaanguka katika uzinzi, yani yule jamani sijui imekuwaje, ni Kristo gani yule pale? Alafu yeye anakuja kuanguka katika kunywa pombe. Sasa tofauti kwa wapi? Alimcheka mwenzake, alimcheka mwenzake kwa sababu akaona kwamba bwana yule naye ajielewa, hawezi chochote, ameanguka kwenye uzinzi. Kamcheka. Baadaye yeye anakuja kukutwa na maji, anakunywa vitu vyake. Sasa tofauti ni nini? Wewe ulikuwa unamcheka huyu mwenzako kaanguka, wewe leo imekuwaje? Ndio hili andiko linavyosema, anayejidhania kuwa amesimama aangalia asije akafanyaje, akaanguka. Ndugu zangu, nakwambia rahisi sana tukawacheka watu wengine, ni rahisi. Yaani tukawaangalia watu, tukaangalia watu tukasema yule pale. Nakumbuka niliwafundisha somo lile la kutokuhukumu. Si mnakumbuka? Nikawafundisha usihukumu watu wengine. Umemwona mwenzako kavaa kisuruali, unamwona mwenzako kafanya hivi, kafanya vile, ukaanza yule kuzimu, hataweza kwenda mbinguni. Hivi nini? Usihukumu mtu. Wale unaweza nikawafundisha nikamwambia unaweza kumhukumu leo huyu kuzimu motoni, kesho nao unajikuta unaenda kuanguka kwenye dhambi nyingine tofauti. Ni sawa sana kwamba yule pale kavaa pantalo, alafu wewe unasema uongo. Yule kavaa pantalo, si ndio? Lakini wewe unasema uongo. Utofauti wako yeye na yule ni nini sasa? Hakuna chochote. Wote ni kitu hichi kimoja. Utaweza kusema yule pale anavaa kabisa, watu wengine wewe unasema dhambi ni dhambi, dhambi ni dhambi. Ni rahisi tukawacheka watu wengine tukaona yule bwana hawezi, yule sijui nini na nini, tukawacheka tukapigana makofi pa. Lakini ukashangaa tukaanguka. Ndio maana nikafundisha hilo somo, ndugu zangu, msihukumu. Naona wenzenu wamekaa hivi, wamefanya hivi, wamefanya hivi, usihukumu. Wewe pambana na nafasi yako, umpendeze Bwana Mungu wako, muda ukifika uweze kwenda wapi? Mbinguni. Basi. Sasa niwape ushuhuda. Kuna mwinjilisti mmoja Tanzania alikuwa na ndio ile wale mimi ni mwinjilisti, yani ile mimi haiwezekani, shetani tunampiga tunamkamata, shetani ni mende tu. Wale watu sinajua watumishi hao, shetani hawezi chochote. Sasa alikuwa ana ratiba za kwenda kwa shule, anafundisha neno la Mungu, na ile shule ni ya wanawake, mabinti tupu, mabinti tupu. Sasa yule mtumishi kwa sababu ya jina aliyokuwa nao, kwa sababu ya jina aliyokuwa nao, walimu waliweza kumfanyaje? Kumpokea. Wakasema huyu ni mtumishi wa Mungu, hawezi kuleta madhara, hawezi kufanya chochote kibaya. Umeona? Sasa wale mabinti, ndugu zangu, shetani akiamua ya kwake, hey. Wale mabinti bwana wakapatana. Mmoja akasemaje, yani mimi yule evangelist yule bwana, Mimi yule nampenda, nampenda kweli. Wakawa wanamwambiaje sasa? Wenzake wakawa wanamwambiaje? Wewe utampata wapi mtumishi wa Mungu hatendi dhambi? Nenda kwa watenda dhambi wenzake. Akasemaje sasa sikieni. Huu mpango alikuja kuambiwa baadaye. Hapo dhambi ishatokea, sikia sasa kilichoenda kutokea. Akasema hivi. Ndugu zangu tuwe makini sana. Unajizania kwamba umesimama, acha maneno maneno hivi, unajiona kwamba uko juu. Ndugu zangu tuwe makini. Tuwe makini sana. Wakakubaliana wale mabinti. Wakasema sasa sikia, yule ambaye alienda kufanya naye dhambi akamwambia, jisikieni niwaambie. Mimi nataka niwahakikishie kwamba huyu mtumishi wenu mimi naweza nikaanguka naye katika uzinzi. Wewe vipi? Shetani naye aliposikia vile akaingilia kati. Twende twende tuone kama utaweza utaweza. Wale wote waliosema kwamba wameokoka labda hata wamtetee mtumishi, na wao wakataka kujua mtumishi kweli atakuweza, wanataka nao wamjaribu. Sasa wakapanga hichi, sikieni. Atakapokuja kufanya ibada, mwacheni afanye ibada. Akishamaliza mwambieni kuna mgonjwa yupo kule kwenye sehemu ambazo za kulala kule. Utamwambia mtakuja naye wote kwa pamoja, mtakuja kundi, mtakuja kundi. Sawa. Tumishi pale pale chini. Muda ukafika, evangelist, kuna dada kule anaumwa, twende. Evangelist kwa sababu walimu wameshamwamini, ni mtu ambaye yani unajua kuna mtu ambaye unampa heshima, unamwamini tu yani. Unajua kabisa huyu hawezi kufanya chochote yani, au hana lolote la kufanya. Walimu wakamwacha. Wakamchukua bwana, kundi zima la wadada pale, wakachukua wakafungua mlango. Pia wameingia. Sasa yule mtumishi ana mtindo akiomba, anaomba huko anafumba macho, Baba kwa jina la Yesu. Anaomba huko anafumba macho, Baba kwa jina la Yesu. Le. Ameingia ndani pale, dada yule amejifanya kalala kwenye kitanda, kajifunika shuka, kajifunika yeye pia. Kilichotokea, Yesu Kristo saidie. Kilichotokea, kafika pale dada anaunguruma, oh, pastor, niombe, niombe. Sawa. Mtumishi kashika Bible. Baba kwa jina la Yesu. Amefumba macho hapa, kafumba macho hapa. Baba kwa jina la Yesu, tunakuja Baba mbele zako, angalia binti yako. Wale wadada walichokifanya wakavua viatu. Unajua ukitembea na viatu hivi, viatu zinatoa vina kelele, umeona? Wakavua viatu chacha. Yule dada alichoambia hivi, akiingia akianza kuomba, wote vueni viatu, tembeeni taratibu, tokeni. Wote tokeni. Kweli bwana, Baba kwa jina la Yesu, watu wakavua viatu chacha. Hii miguu haisikiki ukivua viatu. Unaweza ukatembea hapa usikiki, hii haisikiki. Wakatoka papa, walichokuja kukifanya kwa nje, wakafunga mlango pap, wakatia kufuli. Walivyoona hivyo mtumishi ile kustuka, ile mtumishi kustuka kusikia mlango kule kababa, anafumbua macho anaangalia, anajikuta yuko peke yake. Ona picha ilivyotokea. Yule dada alivyotoa ile shuka, evangelist anasema hapo, dada yule alivyotoa ile shuka pia, picha iliyotengenezwa ni hii. Ile nguo ya shule ile nguo yani kafanya kama kaichana. Yani kaifanya kama kaichana. Ile sketi ile kaifanya kwenye zipu kama imechanwa, yani imechanwa hivi. Dada akashuka kwenye kitanda papa, akasema sasa sikia evangelist, hapo na mawili. Nipige kelele kwamba unanifanyia kitu kibaya humu ndani, ama ufanye ninachotaka ufanye. Mtumishi akiangalia shati ile shati ile, yani mtu yani yeah, anasemaje mtumishi, ukiingia tu hivi pap, ukiambiwa kwamba sijafanya chochote uamini. Kwa sababu walichokifanya kalazimisha shati imechanika, alafu ile sketi imewaje? Imechanika, kana kwamba mtu akiingia tu picha kwanza anayoiona anajua kabisa huyu hapa ndio mwenye makosa. Akasemaje, yani hapa usifanye ujinga. Mimi nimekupenda, yani sasa nikaona una mawili hapa. Nipige kelele, unanibaka, unanifanyia kitu kibaya, ama baba tumalize hapa. Yule evangelist aliyesema shetani namkanyaga mende tu, tunasemaga nini, nyoka kama nge namkanyaga hivi. Hey. Mtumishi anamwambia je, nilipiga hesabu pale. Sasa mimi niseme tunaye mtumishi wa Mungu naye alifeli naye.
Angekubali tu, acha apige kelele asimkosee Mungu wake. Lakini mtumishi wa Mungu akasema, da, mtumishi wa Mungu ngoma iliwaka moto. Nikiangalia yule dada namna alivyojiweka, kana kwamba alijiumiza, yani ametengeneza mazingira akipiga kelele yeye aonekane hana hatia, hana kosa. Mtumishi wa Mungu akasema, da, bwana, hapa nimekamatwa. Dada yule akamlazimisha papa. Sasa tunasemaga kwamba tunayo ule msemo wa kusemaje, mwanaume ndo mwenye nguvu anayemfanyaga nanilio wanawake. Dada yule alimkamata mtumishi wa Mungu. Mwisho wa siku, badala ya mwanaume kumbaka mwanamke, ni mwanamke akambaka mwanaume. Yani ikawa hivyo. Walivyomaliza, yule dada akapiga tu mluzi. Mlango kafunguliwa, pia evangelist na Biblia yake pale. Ndio mwanzo ndio mwisho kufika kwenye ile shule. Sasa makosa kama hayo, mtumishi wa Mungu kama mimi nikisikia najua hii kweli hatari. Kana kwamba sitaki kwenda sehemu nikiwa peke yangu. Sehemu nyingine, rafiki yangu mmoja pale Tanzania nilikuwa naye kanisani pale. Huyo mtumishi akapigiwa simu, alikutana na mtu alikuwa anafanya uinjilisti. Katika kufanya uinjilisti, kilichoenda kutokea, akapata kuweza kumpata dada mmoja. Yule dada akasemaje, mume wangu anaumwa, yuko nyumbani, naomba mtumishi uje ufanye, muombee. Mume wangu anaumwa. Kikawaida dada kama hapa, mama kama wewe, ukisikia mume wangu anaumwa, unajua kabisa mtu ambaye ashafanya, ashaolewa, ana ndoa yake. Jamaa akajitoa pale na Biblia yake. Kufika pale kwenye ile nyumba, kufika katika lile eneo peke yake. Amefika kwenye lile eneo, kabla ya hapo alitengenezewa picha. Yule dada alimpa mtu simu, akamwambia igiza kama wewe ni mume wangu, kwamba uko nyumbani unaumwa. Sasa mtumishi alivyosema hebu nipatie simu wewe mume wako, kweli aliongea na mwanaume. Kweli aliongea na mwanaume. Alivyosikia vile akasema, kweli yupo. Jamaa akajitoa akafika pale kwenye nyumba, anamkuta dada yuko pale. Mume wako yuko wapi? Yuko ndani. Yuko ndani. Basi mwambie atoke, subiri kidogo. Dada yule kaingia ndani, akabadilisha nguo, akavaa kikwembe. Njaa, akatoka. We dada vipi? Mume wako yuko wapi nimuombee? Unajua mtumishi, mimi nilikuwa nakupenda muda mrefu. Kikwembe kikatoka pia. Mtumishi wa Mungu anakwambiaje mtumishi? Mtumishi? Akawa ananiambia mtumishi, hey, nakwambia. Akwambia Roho Mtakatifu alinisaidia tu mtumishi. Nakwambia ni alisahau mpaka Biblia. Akwambia nini? Sijui kilitokea nini, nilijikuta nimenyanyuka, yani hiyo mbio niliyokimbia, hiyo spidi niliyokimbia, sielewi. Yaani mtumishi mpaka Biblia hata sielewi kilichonikuta. Anakwambia usiku wake alipolala, akaota pepo likatokea hivi, akasemaje, naona bahati ningekupata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaposikia kitu kama hicho, unabidi uanze kujifunza. Okay. Wenzangu walipita hivi kikatokea hivi. Wenzangu walivyofanya hivi kikatokea hivi. Alipotenda kitu fulani kikatokea hivi. Kosa alichokifanya wenzetu linapaswa kuwa ni fundisho kwetu. Tunabidi tujifunze kutokana na watu wengine wanapokuwa wanaanguka, wanapotenda makosa pia, ili mimi na wewe tusije tukaanguka katika kosa lile lile lile. Haleluya. Sasa Mungu kwetu ni baba mwenye huruma na kiukweli hataki sisi tupotee. Ndio maana mara kwa mara anatukumbusha juu ya makosa yetu. Ndio maana mara kwa mara tunafika hapa, tunafundishana, tunaelekezana, tunaelimishana. Lakini huruma za Mungu, ndugu zangu, zinafika mwisho, zina mwisho. Hizi huruma tulizokuwa nazo, tunafanya makosa ambayo tunaona kabisa tunafanya makosa na tunajua kabisa tunafanya makosa. Lakini hizi huruma za Mungu, ndugu zangu, zina mwisho. Inapaswa unapoona kwamba umekosea, jifunze katika lile kosa. Nilikosea kwa ajili ya hiki, hiki na hiki, nibadilike ili nikae sawa. Mwisho wa siku, ndugu zangu, tuweze kuingia pale panapoitwa mbinguni. Kwa kuto kuweza kuangalia makosa yetu, mbinguni hatutaweza kuingia. Kwa sababu mwisho wa siku tutazoea dhambi. Mwisho wa siku tutaona dhambi kuwa ni kawaida. Tusipoangalia kutaka kujifunza wapi tunapokosea, hatutaweza kuingia mbinguni. Sasa iko hivi, mtu anayetaka kufika mbali siku zote, yeyote anayetaka kufika mbali siku zote, lazima atakuwa makini kutaka kujua ninakosea wapi, ili niweze kurekebisha nifike mbele. Mfano kwenye mashamba, ni wapo kwenye mashamba, si ndio? Kama ulikuwa unapanda pia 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 pia, ndio unatengeneza shamba lako hivi. Umeweka mbegu, mbegu zimetoka vibaya. Muda mwingine wa kwenda kulima, utafanya vile vile? Hapana. Okay, niliweka hivi, nilipata mazao madogo. Emu ngoja nifanye hivi. Tanzania kulikuwa na kijana mmoja nilikutana naye. Alikuwa ni mkulima, analima sana. Sasa wakati ambapo alipoanza kulima, alilima lima tu, alipanda panda tu, aliweka weka tu mbegu, zikatoka toka vile vilivyotoka. Akasema hivi watu ambao wanaofanikiwa katika kilimo wanafanya kitu gani? Alipojifunza akasema, mimi nakosea kwenye kitu hiki, kitu hiki na kitu hiki. Akaenda akawa anapanda kwa mistari. Huko sijui mnapanda kwa mstari, unachukua kamba, unafunga kamba huko unachomeka, afu unapeleka kamba nyingine kule, unatengeneza mashimo ndani ya mstari. Huko mnafanyaga hivi? Ndio hapo sasa mnabidi mjifunze kulima sasa. Jamaa akachukua kamba, akatengeneza kamba yake, akawa anapiga mashimo kwa mstari. Ukikaa hivi ukiangalia hivi unaona mpaka kule. Ukikaa hivi unaona mpaka kule. Alipata mazao mpaka watu wakaanza kusema, we mtoto vipi? Unafanya nini? Alichokifanya, aliangalia makosa yake alikuwa wapi, akarekebisha. Alipotengeneza pale kwenye makosa akapata kitu kilichokuwa bora. Sasa maana yake ni kwamba ndugu yangu, kama unataka kufika mbali kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye chochote, jaribu kuangalia ninakosea wapi. Nikawa nawaambia ndugu zangu fulani, nikawa nimetuma ujumbe, sio nimeambia, nilikuwa nimetuma ujumbe, nikamwambia hivi: mwanamke, chukua nafasi kama umeolewa, chukuaga nafasi ya kukaa chini na mume wako na kumuuliza, hivi baba, mimi nakoseaga wapi? Natamani nirekebishe, natamani niweke sawa. Kwa sababu wanaume pia anaweza kawa anakuangalia anaona kabisa hapo unakosea, lakini haongei. Anakuvutia tu, anameza tu mate, mwache tu bwana, Yesu kaamua kufanya hivyo basi aache. Unakuta siku hiyo unakuja kutamka hilo neno, unakuta mwanaume anakuja kukufungukia 1, 2, 3, kosa lako. Unapoyajua hayo, ukiyafanyia kazi, unaona mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanaume ameshazoea kabla hajala chakula anakunywa maji kwanza, kashazoea. Wewe unasema hamna kunywa maji hapa, ukinywa maji utashiba, utakula chakula changu. Mwisho wa siku asije akaenda kumtafuta mwanamke mwingine anayempa maji kwanza bure. Kwa lazima tuweze kuelewa, kutafuta kujua pale ambapo tunakosea, tupajue ili tupafanyie kazi tuweze kufika mbali. Hata kwenye biashara nawaambia ndugu zangu, mimi kuna wakati nilikuwa namiliki biashara, nilikuwa nawaambia nilikuwa na bar, nilikuwa namiliki bar hizi za kunywa bia kubwa, yani kubwa, ilikuwa kubwa. Mwanzo ninaanza nilikuwa napata faranga nyingi, lakini nilikuwa sijui kuandika. Nilikuwa sijui mahesabu ya kuandika andika kwamba nimeingiza labda bia kiasi fulani, nimeingiza sijui nini kiasi fulani, nimeingiza kiasi fulani, kama kwamba niandike. Mimi nilichokuwa naangalia tu mzigo unaingia unatoka unaingia unatoka hivyo, mingi ninapata hela natumia. Nikawa ninakula mpaka ile faranga ya kuleta mzigo sasa. Kwa sababu gani? Nilikuwa sina mahesabu, sipigi, sijui, yani sifuatilii. Nilipokuja kujua kwamba ni 1 2 3, bwana we, nilivyoanza kushika hizo faranga, nilipojua ni wapi ninapokosea, I say Mungu yani si niseme Mungu, si niseme shetani, sasa sijui hata nisemeje. Maana watu wakawa wanakuja wanalewa kweli kweli. Nikawa natengeneza muziki, yani nikawa ninajua ninakosea wapi, ninajifunza, ninazunguka, ninaenda kwenye baa za watu wengine ambazo zinazofanya vizuri, najiuliza, okay, hawa wana nini ambacho mimi sina? Mbona hapa magari yanakaa mengi hapa? Nakaa hapa naangalia, okay. Hapa wana muziki fulani, speaker moja iko pale, speaker nyingine iko pale, speaker nyingine iko pale. Baffle ndio mnazita. Baffle moja pale, baffle moja pale, baffle moja. Okay. Ngoja. Na mimi naenda nikiweka, ninaona kuna badiliko. Ninajifunza wapi mimi ambapo sijaweka sawa. Nikifuata na kutengeneza, ninaona matokeo. Ipo kwenye kila kitu, hata kwenye mambo ya kiroho. Kuna mwingine hata wengine ananiulizaje, hivi mtumishi wa Mungu unawezaje kufundisha? Unawezaje kujua maandiko? Unajuaje? Yaani unawezaje mpaka Yesu anakutokea, anaongea na wewe unasikia sauti yake, unafanyaje? Usipotaka kuja kujua wapi unapokosea, Unakuja kuniuliza mimi au unakuja kuniangalia, mtumishi wa Mungu, hivi unafanyaje? Hebu niambie kwanza, unafanyaje? Mimi nitakwambia 1 2 3, na wewe utaangalia upande wako. Uangalie, mimi mtumishi anasema nasoma sana Biblia, mimi sisomi sana Biblia, ngoja nisome sana Biblia. Ukifanyia kazi hicho kitu unapata tokeo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunabidi tuweze kuwa katika hali, ndugu zangu, ya kuangalia makosa yetu na tutake kuyarekebisha yale makosa ili tuweze kufika mbali. Twende kwenye Matendo ya Mitume. Twende kwenye Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ile ya 17 na ule mstari wa 30. Matendo ya Mitume 17 na ule mstari wa 30. Kitanzania tunasema ni Matendo ya Mitume sura ile ya 17 na mstari wa 30. Tukapate kwenda kuona hapa kitu hapa ambacho ninaamini kitaweza kutupa ufahamu sisi wote katika hili eneo. Amina. Neno la Mungu linasema maneno haya. Matendo ya Mitume sura 17 na mstari ule wa 30, Biblia inasema hivi: basi zamani zile za ujinga, zamani zile za nini? Za ujinga, Mungu alijifanya kama hazioni. Alijifanya kama afanyaje? Kama hazioni. Bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Narudia tena. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, tuelewe kitu hichi hapa. Mungu aliye mbinguni, kabla haujajua kwamba kile kitu ni dhambi, alikuwa anakuchukulia kama ni mtoto mdogo. Kabla kujua kwamba kitu fulani ni dhambi, alikuwa anakuona kama ni mtoto mdogo. Siku ile tu ilipogongwa, ulipojua kwamba kile kitu ni dhambi, ulipofundishwa, ulipoelekezwa, ulipoambiwa, ulipokemewa, ulipofanywa hivi, ukajua hichi kitu ni dhambi, pale Mungu anaondoa utoto katika maisha yake. Yaani akikuangalia hivi, anakuangalia kama ni mtu unayetaka kufanya mambo yako mwenyewe, hutaki kufuata mambo ya Mungu. Yaani iko hivi, umefundishwa ya kwamba tuseme kutazama football, mnasemaje kabambi ile match, ile kutazama match kwamba ni miungu migeni. Ulikuwa hujui hapo mwanzoni, ulikuwa unaenda unashabikia, safi. Kwa kuwa umefundishwa, Mungu anafuta ile hali ya kusema kwamba hujui. Mungu anaweka unajua na unafanya tu ili mradi kufanya. Ulikuwa hujui, labda ulikuwa uelewi kuhusiana na ile family plan, uzazi wa mpango tunasema. Ulikuwa hujui ya kwamba kufanya family plan ni dhambi. Ulikuwa unatumia. Siku ile tu muhuri ulipogongwa ukafundishwa, iwe ni mimi sijui iwe ni nani mwingine aliye, ulipoambiwa tu ikafutwa ile hali ya kwamba kusema wewe hujui. Na Mungu, sikiliza niwaambie ndugu zangu, Mungu aliye mbinguni hataki mtu yoyote afe hapa kwanza pasipo kusikia kwanza. Yaani Mungu hatakubali upotee, yaani ufe tu pia afu hujasikia. Mungu hatamani hicho kitu. Atakupatia hata hatia ndani yako. Yaani kuna hivi ushawahi kufanya kitu, kuna yaani unaona kabisa unafanya kitu kama kijakasa afu kuna kama moyo na kuuma, hichi kitu nakifanya hichi kweli kiko sawa hichi. Mungu anaweza akaongea na wewe hata hivyo, kukuambia kwamba hichi unachokifanya sio sawa, hiki unachokitenda sio sawa. Lengo tu utakaposimama mbele za Mungu usije ukashindwa kuingia mbinguni. Tukafungua hicho kitabu Samueli wa pili. Samueli wa pili. Samueli wa pili. Tukafungua hicho kitabu hapa uone. Samueli wa pili sura ile ya 114, 114 na mstari ule wa 114. Kitanzania tunasema Samueli wa pili sura ya 14 na mstari ule wa 14. Samueli wa pili sura ile ya 114 na mstari ule wa 114. Sikiliza neno la Mungu linavyosema hapa. Mungu anasema hivi, Mungu anasema hivi. Huyu ni Mungu hapa. Sikia, inasema hivi. Kwa kuwa Kwa kuwa hatuna budi kufa. Hatuna budi kufanyaje ndugu zangu? Hatuna budi kufa, nasi tu kama maji yaliyomwagika chini, yasiyowezekana kuzoleka tena. Sikiliza hapa, wala Mungu haondoi maisha, ila hufikiri shauri kwamba yeye aliyefukuzwa asiwe mkimbizi kwake. Kwa kuwa hatuna budi kufa, nasi tu kama maji yaliyomwagika chini, yasiyowezekana kuzoleka tena. Wala Mungu haondoi maisha, ila hufikiri shauri kwamba yeye aliyefukuzwa asiwe mkimbizi kwake. Maana yake ni hii hapa, sikia. Mungu hamruhusu mtu akapate kufa asipoweza kuanza kumjuza kweli, ili atakaposimama mbele za Mungu akasema sikujua. Mungu atakupa hata ndani ya moyo wako, hutaambiwa na mtu, lakini ndani ya moyo wako kuna kitu kinakwambia hichi kitu si sawa. Yaani ndani tu ya moyo Mungu yuko tayari kukuelekeza, kukuelewesha ya kwamba binti yangu, kijana wangu, hicho unachotaka kukifanya hicho hakipo sawa. Kwa hiyo ndugu yangu, sikia nikwambie, leo hii tupo katika rehema za Mungu. Mungu anatuhurumia sana. Mungu anatuhurumia sana. Yaani Mungu kama ni kuweka huruma kwetu. Ndugu zangu, hivi tunaanguka mara ngapi kwenye makosa? Tunaanguka mara ngapi katika dhambi? Alafu Mungu anatutunza tu. Mungu anatulinda tu. Maana yake Mwenyezi Mungu anachokitaka, siku itakapofika tusije tukashindwa kumwambia Bwana wa mabwana asante, tukaingia mbinguni. Kwa sababu nakwambia ukipewa nafasi ya kuingia mbinguni utatoa shukurani. Kwa sababu gani? Ndugu zangu, sisi wote hapa ni waovu hapa. Wote, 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 wote. Kuna mtu hapa anayeishi hapa ambaye anasema wiki nzima hujakosa hata kidogo? Wote hapa kuna mahali unaweza ukakasirika. Hasira nayo ni dhambi. Nafika tu ukaanza kupata wazo baya kama nimefundisha. Unaweza ukajikuta kuna kitu kakifanya, afu Mungu anatulinda tu, anatutunza. Ingawa tumekosea, Mungu anatulinda. Kana nawaambia watu, kuna watu wanalindwa hapa na Mungu, alipaswa kuuliwa muda mrefu sana. Yaani kuna wachawi kwenye familia yako, kuna mapepo yametumwa, kuna mapepo yametumwa kwenye maisha yako, akuangushwa, kudondoshwa, akuue. Lakini ni mkono tu wa Mungu, yani ni Mungu tu mwenyewe tu ndo anasema hapana. Umepangiwa utakapopanda taksi usiweze kufika salama. Umepangiwa ukipanda kitanda usiamke. Umepangiwa ukienda kwenye kuoga, kukoga maji, yani usipate kutoka salama. Lakini Mungu anasema mwacheni. Anachokifanya Mungu ni nini? Anataka mimi na wewe tujitengeneze ili muda utakapofika tusipate kushindwa kuingia wapi ndugu zangu? Mbinguni. Sikia niwaambie. Kuna mama mmoja, hiyo niseme kwa wanandoa sasa. Kuna mama mmoja, mume wake, mwanaume wake alikuwa katika hali ya nisemeje? Unajua mimi nawaambiaga wanaume tuko tofauti na wanawake. Wanaume tuko tofauti na wanawake. Yule mama ikafika hatua akamkatalia mume wake katika kushiriki naye katika tendo la ndoa. Akamwambia bwana, wewe, baba naye vipi? Baba, hapana, mwili wangu hapana, mimi Baba kwa kuona muda wote mke wake anamfanyia hivyo, yule baba alichoenda kukifanya akasema kwa sababu mimi sitaki kutoka nje ya ndoa, akawa akienda bafuni anatumia mkono wake. Wanasema masturbation. Huko mnasemaje? Hivyo hivyo. Yule baba kufanya masturbation, akili yake, unajua ile pale ni kama, yani ile pale ni roho. Roho ile ikamuingia. Mwisho wa siku mama ndo akaanza kumstukia, baba vipi mbona simuelewi? Baba vipi mbona simuelewi? Baadaye sasa, baada ya mafundisho ya kwamba Biblia ina, twende tukasome kwanza, nisije nikasema baada ya mafundisho, tusome ili muweze kuelewa. Hata wanawake mtakao kwenda kuolewa kumjue, wengine mliokuwa kwenye ndoa muelewe vizuri kabisa. Kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza. Baada ya kufundishwa hichi kitu, yule mama aisee, piga kifua, nimefanya nini mie? Okay. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Sikieni, hili ni fundisho la wanandoa hili. Ukikaa wanandoa kwa wanandoa hapa safi. Biblia inasema hivi, Biblia inasema Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mlango wa 7 mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Biblia inasema hivi, inasema basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanaume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa, kwa sababu ya nini? Kila mwanamume na awe na mke wake, na mke na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe. Sikiliza mstari wa 3. Mume na ampe mkewe haki yake yote, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Narudia mstari wa 3. Mume na ampe mkewe haki yake. Nitarudia mstari ule wa ngapi? Wa 3. Inasema mume na ampe mkewe haki yake yote, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Sikiliza mstari wa 4. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Sikiliza mstari wa 5 hapa. Sikiliza mstari wa 5 wenyewe wanawake mlioolewa na msioolewa na wale mtakao kwenda kuolewa. Mstari wa 5 sikia. Inasema msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faraga kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Tulichokisoma hapo ni kitu gani ndugu zangu? Ni hichi hapa. Mwanamke, mwili wako sio mwili wako utakapoolewa. Utakapoolewa. Uliyeolewa, mwili wako sio mwili wako. Mwanaume, mwili wako sio mwili wako. Kwa lugha nyingine, mama anapokuwa anamhitaji mume wake ampe haki yake katika kile ambacho anataka kifanyike katika mwili wake, baba kama huna lolote, huna chochote, ndugu yangu, timiza haki yako. Mama, huna chochote, huna lolote la kusema kwamba unajiweka, unajiingiza mbele za uwepo wa Mungu, unamtafuta uso Bwana mabwana, unakaa katika hali ya kumtafuta Bwana wako. Ni kusi katika Bwana mabwana, mpe mume wako haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama baada ya kusoma ile andiko, yeye mama aligoma, akasema, Bwana we baba, sikia, usinichanganye. Nakupa wiki mwezi mzima baba unigusi. Mwezi mzima, mwezi mama. Tena tunalala kitanda kimoja mwezi mama. Mama mwezi ukapita, akazidi kuongeza. Baba naye hajaokoka. Baba akasema wewe usinichanganye, kwa sababu sitaki kutoka nje ya ndoa. Akaenda kufanya masturbation. Mwisho wa siku baba, ile masturbation imemkaa kwenye akili, yani mke wake anaona kana kwamba ni kitu bure. Aliyesababisha nani? Mke. Aliyesababisha ni nani? Ni mke. Somo kwa na mama ambao mpo hapa na dada ambao mnaenda kuolewa. Unaposikia makosa kama hao unajifunza, mwenzangu alifanya hivi, mwenzangu alitenda, okay, kumbe ni hivi, ngoja na mimi niende hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nawaambia kosa la mwenzako ni somo kwako. Kosa la mwenzako ni somo kwako. Unapaswa kujifunza na kuelewa, yule dada kaachika yule. Kaachika hivi, kimechofanya mpaka aachike nini? Unakuja kujua alikuwa anamuongelesha vibaya, alikuwa na mdomo mbaya. Okay, unajua kumbe aliachika kwa ajili yake mwenyewe, kumbe alikuwa ni mjinga. Basi sawa. Lakini ndugu zangu, ninawaambia hivi, sikilizeni. Katika swala zima la ndoa kuna watu wa kuwafuata kutafuta ushauri kwao. Kuna watu wengine unaweza kumfuata ukamtafutia ushauri akakushauri kitu ambacho ni ujinga. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, nilikuwa naomba na mtu mmoja ambaye ni nabii. Yule nabii Akawa amewaendea marafiki zake. Marafiki zake wote wale marafiki zake makabambi kabambi wale wa karibu wale. Wote wameolewa. Ni mwanamke, wote wameolewa. Sasa akawakalisha chini, akasema, ndugu zangu, nyie vipi? Mbona mmeolewa? Mimi kila mwanaume naipata, mbona hataki kunioa vipi? Marafiki zake wakasema, acha ujinga wewe. Sisi wenzako unaotuona hapa wote hapa, sisi wote tumeenda kwa wachawi, tumechukua dawa tumewawekea waume wetu, ndio maana tumeolewa. Nasikia ushauri kama huo. Yaani rafiki anakupa ushauri, nenda kwa mganga ukamloge, ukampe dawa mwanaume ili akuoe. Anakuja kunitafuta, mtumishi, dunia imekwisha. Nini? Marafiki zangu ndo walichoniambia. Wananiambia mimi mjinga, nitabaki hivyo hivyo, sitaolewa. Nikamwambia bwana, sikia. Hao ndugu zangu hao, hizo ndoa zao za moto. Hizo ndoa zao usishangae wanapigwa ngumi huko, wanafanyia mambo ya ajabu. Hata usishangae. Usishangae kabisa, maana wamemwalika shetani kabla mapema. Wanasalitiwa, wanafanyia mambo ya ajabu. Wala hata usishangae. Kwa sababu alienda kwa mganga, wewe unamwekea dawa mwanaume, unamwekea dawa mwanaume akuoe. Sio kwa ridhaa yake mwenyewe. Mwisho wa siku dawa imepungua kwenye akili yake, basi unajua dawa zile za kishetani. Dawa zinaenda zinaenda zina nguvu, hapo zinapunguza nguvu. Sasa baba pale anaanza kustuka stuka. Huyu ngedele mnahitaji huko nishasahau tena. Ngedele yule ile analukaluka kwenye miti yule. Nani anaitwa? Monkey yule, monkey mnamuita monkey ni nani jamani? Kiki. Hivyo hivyo unashangaa mwanaume anakuangalia, Kiki huyu nimemtolea wapi huyu? Nimemtolea wapi huyu? Mara ghafla wewe nani wewe? Dada anaanza kupiga simu kwa yule mchawi wake, wewe baba, dawa imeisha huko, dawa imeisha, dawa imeisha huko. Haya, tuma sadaka, tuma sadaka. Je, inatumwa, babu anafanya mambo yake tena pia. Mimi na dada yangu, sikia niwaambie, mimi na dada yangu, dada yangu ni tunasema kizungu tunasema cousin, Tanzania tunasema tu ni dada. Ni binamu. Yaani ni baba yangu, dada yake, mtoto wake. Sasa yule dada ana mzungu, yani yupo na mzungu. Hafichi, hadanganyi, hafanyi chochote. Tukikaa naye hivi, anasemaje, mimi yule mjinga nimemwendea kwa sisi kule Tanzania tunasema babu. Ukisikia nimemwendea kwa babu yule, maana yake aliendea kwa mchawi. Sasa siku hiyo anakuambia nimeonana naye, akanipendeza pendeza hivi, ananifurahisha furahisha hivi. Mimi nikasema ngoja nimuonyeshe huyu mjinga huyu. Nikamwendea, nikachukua jina lake, nikaenda nikalipeleka. Leo hii mwanaume nikituma hapa, ngoja nipige simu uone. Baby na shida na hela. Zinatumwa, zinaenda. Lakini mara kwa mara lazima arudi, babu nguvu imepungua, babu nguvu imepungua, babu nguvu imepungua. Ndugu zangu, kuna watu wa kuwafuata kuomba ushauri kwao. Sio kila mtu tu unamkimbilia tu, ndugu yangu ngoja nikwambie ni ndugu zangu, kuna watu wa kuomba ushauri, sio kila mtu unamfuata tu. Bwana Yesu asifiwe. Usije tukajichanganya ukaingia kwenye ushauri wa mtu. Mimi na ndugu yangu mmoja aliyenifanya nikataka, yani kweli mimi nasema nilikuwa ni mchawi mdogo mdogo, lakini nikataka kuvuka viwango kwa ajili ya yule rafiki yangu. Nipo na ile kazi yangu, ninauzauza vitu vyangu pale. Jamaa yangu kule anakuja ni rafiki sasa. Wewe vipi wewe? Wewe uone wenzako wanafanikiwa, wewe uone wenzako wanapata mafaranga mengi mengi, wewe vipi? Twende nikupeleke mahali wewe. Ah, bwana wewe. Nilienda kukutana naye huko. Ushauri sio kila mtu akumfuata na kumuuliza tu, bwana kuna hichi kinachoendelea, kuna hichi kinachoendelea, kuna hichi kinachoendelea. Sio kila mtu akumwambia mwambia vitu vyako, ndugu zangu. Saa nyingine wewe beba tu kitu chako pia, tulia kwanza, muulize Bwana, hebu nimfuate nani hapa? Roho Mtakatifu akuongoze. Sababu kuna rafiki mwingine nakwambia, kuna rafiki mwingine utaweza kumfuata, jambo lako ni la maana, ushauri atakaopatia ni wa kijinga. Utaenda kufanya kitu ambacho utajutia. Utajuta, utajuta kweli kweli. Nikawa nawaambia siku hiyo kuna mama mmoja, huyo mama ndio nisikio nikawa nawaambia je, wanawake acheni ujinga. Mwanaume akitaka kukupiga unaona kabisa anakupiga ukimbie. Uache ujinga. Huyo mama, kumbe mama yule alikuwa anashauriana tu na wenzake huko. Mwana, yani yule mwanaume wako akikupandia hivi juu, na wewe mpandie.
Wewe vipi unakaa unanyenyekea tu, unainama inama tu hivi, anakuangalia na wewe mwanamke inuka kusikia kwamba una sauti. Ndio siku hiyo nilipotoka nikaenda, yani Mungu alinituma tu, nikaenda nikatoa panga. Yani yule baba alishainua panga hivi, alikuwa anataka kumpiga yule mama. Yani kama pale yani Roho Mtakatifu alinitoa kwa wakati husika. Yani nimetoka nyumbani nakimbia naenda pale kwenye makelele alipo, nafika pale baba yule ndo kanyanyua. Yani Roho Mtakatifu alinitoa kwa wakati yani. Ile Roho Mtakatifu alikuwa kababi. Tuko tunafanya ibada, simuona kama tunafanya ibada hivi. Alafu ghafla tuanze kusikia tu makelele huko. Makelele. Mwanzo mimi nikasema bwana mtu aache. Sasa kadri tunavyozidi kufanya ibada, mimi kuna kitu ndani yangu, kuna yani nasikia moto, moto, toka, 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 toka. Toka, toka, kimbia, nenda kaangalie. Nasikia ndani yangu, ha? Sijui ilikuwaje. Yaani pale tunaanza, wanataka kuanza kuomba, mimi kuna yani ile hali ndani yangu inanisikia toka, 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 Nakimbia sasa, natoka nakimbia, nimefika pale. Yaani nimefika eneo la tukio hivi, baba ndo kanyanyua panga anataka kushusha hivi. Nikasema yes. Yaani pale nimefika ile kitendo cha kumkamata hivi pa. Baba yule aliponiangalia heshima, naye baba aliponiona akaona da, huyu heshima huyu bwana, huyu mtumishi wa Bwana, huyu siwezi kumnanilia. Umeona? Akatulia. Lakini kama nisingetoka kwa wakati yule mama, ushauri aliokuwa anapewa na wanawake wenzake ungemuua. Ungemuua kabisa. Wewe nakwambia, wewe kila siku mume wako tu anakupandia, wewe umenyamaza tu tunakusikia au nini nini. Kumbe alikuwa anapokea ushauri kwa wenzake kule. Mama yule ndo akaanza, wewe si nini? La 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 la. Baba akasema, wewe mjinga unielewe, ngoja. Baba mwenyewe hajaokoka. Wewe na wake wengine mnaenda kuolewa na wanaume ambao hawajaokoka. Mwe makini. Mwe makini. Unaona kabisa mambo yanakuwa ni moto ndugu yangu, na miguu ya kukimbia. Hey, yakwambia hivi, nyanyua hiyo miguu kimbia hata ifike huku, yani kimbia, inua, kimbia ifike huku, kimbia. Nakwambia. Oh, mchekeni lakini nawaambia ukweli. Chekeni lakini nawaambia ndugu zangu. Kuna watu wengine wamekufa hivi hivi kwa mambo ya ajabu. Muona kabisa huyu mwanaume wangu hasira huyu aliyokuwa nayo, hizi hasira zake huyu, dakika mbili yani anaweza akachukua kisu hapa akanichoma sasa hivi. Sasa wewe umekaa tu pale, yeah. Ana Roho Mtakatifu ndani yake. Kama mtu ana Roho Mtakatifu ana nini ndani sasa unafikiri? Oho. Na. Jamaa akachukua, oho. Shangana anakutengeneza nyama choma pale za kuna nini? Angalia ushauri unaenda kufuata kwa nani? Ndugu yangu kabisa, angalia unaenda kuchukua ushauri kwa nani? Unataka advice kwa nani? Yaani nani unayemfuata kwenda kumuomba ushauri? Haiwezekani unaenda kutafuta ushauri kwa mwanamke ambaye na yeye pia ndoa yake ina changamoto ngumu. Unaenda kutafuta ushauri kwa mwanaume ambaye yeye mwenyewe naye yani mambo yake ni moto. Yaani nyumba yake inawaka moto. Alafu wewe unaenda kwa ndugu yangu, hebu nielekeze nifanyeje? Hivi ni akili hiyo ndugu zangu? Unabidi uende kwa mtu ambaye unajua kabisa hapa anaweza kunisaidia. Ndio maana kama vile nilivyowaambia, una uwezi, sikia nikwambie, haiwezekani unataka ununue gari, unaenda kumuuliza Mama Eva, hivi Mama Eva, hii nikitaka kununua gari nafanyaje? Mama Eva hajanunua gari. Wewe Mama Eva hajui, hajafikia kile kiwango cha kununua gari, cha kuuza gari ile. Alafu wewe unamfuata Mama Eva unataka kuuliza kuhusu habari za nini? Za gari. Ambaye ana habari za gari, mfuate yule ambaye ana nini? Ana gari. Fika pale anakuambia bwana, mimi nilifanya 1 2 3 4 5. Cha kufuata unakibeba, kama sio cha kufuata unaachana nacho. Nafuata mtu bwana, unaangalia kazi ya mwenzako, kazi ya mwenzako anafanya mambo yanaenda sawa, namuuliza ndugu yangu, mbona mimi sikuelewi? Yaani ndugu zangu kazi zako zinakimbia, yaani unaingiza faranga sana, hebu nielekeze unafanyaje? Ndugu yangu mimi hapa kila kitu ninakiandika chini, ninafanya sala, ninafanya hiki, ninafanya kile, nakwambia okay, unajipima na wewe mwenyewe sasa. Mimi sifanyi moja, sifanyi mbili, sifanyi tatu. Hivi ndio inabidi nivifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Yani haitakiwi unaenda kuchukua ushauri kwa mtu ambaye unajua kabisa yeye mwenyewe mambo yake naye ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukapate kumalizia. Iko hivi. Kuna mtu mmoja nilikuwa nimeandika hapa, kuna ushuhuda mmoja hapa. Hapa nimesema kwamba kuna watu kwa kuto kuomba Mkapata kuweza kuingia katika matatizo, mkapata kuweza kuingia katika shida, mkapata kuweza kuingia katika makosa kwa kuto kuomba kwenu. Mama mmoja alitoa ushuhuda, alikuwa anaongea kabisa, alikuwa anasema, nilikuwa nasali naye. Anasemaje, mtumishi, mimi nilikuwa siamini kuhusu habari za uchawi. Eti kuna uchawi, kuna uganga. Mimi nilikuwa siamini, yani siamini kabisa. Lakini mtumishi, kuna wakati ulifika, yani nilikuwa ninasikia kabisa, muombee mume wako, muombee mume wako, muombee mume wako, muombee mume wako. Lakini mimi kuna wakati ulifika, nakwambia mtumishi, baba Tanzania tunasema kulogwa, yani alifanyiwa uchawi na uchawi ukampata kweli. Baba aliacha familia yake akaanza kuhudumia familia nyingine. Baba ana watoto watatu, alikuwa anawasomesha shule nzuri, akawahamisha, akawatoa watoto wote, akawapeleka shule za chini. Ile nyumba ya yule mwanamke kule, ni mume wake wanamzungumzia, mwanamke ambaye alimpa ule uchawi, nakwambia alimjengea mpaka nyumba, yani we wacheni nyie. Lakini yule mama alikuwa anaambiwa, alikuwa anasikia, ombea, ombea, pambana, simama. Lakini yeye Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Muda ulipofika, anakwambia yani watoto wake wote walikuwa wanasoma shule nzuri, wote wakatolewa wakaingizwa hizi shule za watu wa chini. Yule mwanamke kule watoto wake wakainuliwa wakapelekwa shule sasa za wale watoto wa yule baba. Yule mama kajengewa nyumba, katengenezewa ofisi kubwa ya kufanya kazi. Uchawi ulimpata, uchawi ulimwingia kwa kuto kuomba kwa yule mama, kwa kuto kuomba kwa yule mama, vyote vikampata. Kuna wengine kwa kuto kuomba, ndugu zangu, mtaweza kuingia katika makosa. Kwa kuto kuomba kabisa, mtaweza kuingia katika makosa. Penda kuingia kwenye maombi na kujiombea, hata kuombea na familia yako. Ndio maana tu kwa muona basi nyingine nawaambiaga, haya twendeni, twende tukapata kuombea familia zetu, wote wanaotaka kubomoa na kuharibu, wanataka kuleta uharibifu juu ya familia zetu. Nina maana ndugu zangu, nawaambia. Na Wakristo wengi wanapenda, Tanzania tunasema ubinafsi, selfishness. Yani kwenye maombi ukipiga magoti unajiombea wewe wewe wewe, yani unajiombea wewe tu, unajikumbuka wewe tu, unajiombea wewe tu, Baba nikumbuke, Mungu niangalie. Ukumbuki ya kwamba una watoto, una wake, ukumbuki. Na Wakristo, yani hiyo inawakamata Wakristo wengi. Wengi wakipiga magoti wanachoangalia na kujiangalia wao wenyewe. Sasa kwa kuto kuomba, kuna vitu vingine katika maisha yako havitaenda, havitakaa, utaanguka kwenye makosa. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye Yohana sura ile ya 8. Yohana sura ya 8 mstari ule wa kwanza hata mstari ule wa 11. Yohana sura ya 8 mstari wa kwanza hata wa 11. Na neno la Mungu linatuambia kama ifuatavyo. Biblia inasema, walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima Mizeituni. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea. Naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamleta mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi. Aliyefumaniwa katika nini? Wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshitaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe.
Akainama tena, akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washitaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hapana Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke, ndugu zangu, alikamatwa katika dhambi. Alipokamatwa katika dhambi, waliomkamata wakampeleka kwa Yesu, akataka kumuuliza Yesu, Yesu, huyu tumeambiwa tumpige mawe tumuue. Yesu akauliza tu kitu kimoja, kama jamani, sikieni niwaambie, asiye na dhambi hapa wote ni wote, asiyekuwa na dhambi hapa au wa kwanza hapa, nyanyua jiwe tupa. Asiyekuwa na dhambi, asiyefanya dhambi, hivi asiyefanya dhambi hapa, asiye na dhambi, okay, asiye na dhambi miongoni mwenu awe wa kwanza, asimame hapa amtupie jiwe huyu wa kwanza hapa. Wote wakasimama, wote wakaondoka. Sikiliza nikwambie, Yesu alichokifanya baada ya hapo, akamwambia hivi, enenda usifanye dhambi tena, usifanye dhambi tena. Maana yake alipatiwa nafasi nyingine katika ile dhambi aliyoifanya, akapata kutafakari, umekwisha kutenda dhambi, umesamehewa, usifanye dhambi tena. Sasa yule dada unafikiri alijifunza kujifunza? Alikuwa anaenda kufa pale, alikuwa anaenda kutolewa mauti kwa mawe, yani alikuwa anaenda kwa jamani, zamani, sikieni, zamani ukifanya kosa, kitu rahisi sana ni kupigwa mawe ufe. Hicho ni kitu rahisi. Unainuliwa mawe, unapigwa mawe na kufa hivi hivi. Sasa Yesu alipomfanyia kile kitu, kumuonyesha ile njia kwamba umesamehewa, wewe nenda, mimi mwenyewe sikuhukumu. Yule dada alijifunza. Yule dada alifanya? Alijifunza kosa lake alilolitenda, akajifunza kuona kweli hata mimi mwenyewe hapo kweli nimekosea, inabidi sasa nijifunze, sitaki kufanya hichi kitu tena. Hichi kitu kitakuja kututafuna sisi kama kanisa, kutuzuia kwenda mbinguni. Wengi watasimama mbele za Mungu, hatutaweza kujitetea, hatutaweza kusema chochote mbele za Yesu. Yesu atauliza, ulifundishwa hukufundishwa? Uliambiwa hukuambiwa? Ulielekezwa hukuelekezwa? Nilipomleza mtumishi wangu hakukwambia? Alikwambia? Halikufundisha? Hakukufundisha? Baba, unajua. Wa Mungu unafikiri ataweza kuelewa hiyo? Unajua Mungu ataelewa. Unajua baba, mimi mume wangu alikuwa anataka, mimi mume wangu. Kumbe umempenda mume wako kuliko mimi si ndio? Hapana baba, unajua baba, baba, nipe tu nafasi nyingine nirudi kule niende nikatubu, nitaenda kuambia na wengine. We pole. Naambia nenda kule kwa babako kwanza, nenda kwa babako kamsalimie kule. Ndugu zangu, makosa tunayoyafanya, tunayoambiwa, tunayofundishwa ya kwamba hili ni kosa, hii ni dhambi, hii haijakaa sawa, tunabidi tuweze kujirekebisha. Tujifunze katika lile kosa. Tujifunze katika lile kosa. Niongee kitu kingine hapa. Nilikuwa nina wadogo zangu, wadogo kwangu. Kuna ndugu mmoja akaja akawa anaishi na mimi. Sasa mimi nilikuwa na, yani sijui ni nini, sijui ni roho ilikuwa inanitawala, sijui. Nilikuwa nina hasira hasira nao sana, kwa sababu walikuwa yani wana nini? Yani kwangu mimi nikawa naona wananikasirisha. Sasa yule rafiki alipokuwa amekuja, wale wadogo zangu wakawa yani wako happy, yani wako na furaha sana. Sasa mimi nikawa nakaa, hao mbona wako hivi? Wakiwa na mimi wako tofauti, wakiwa na huyu wako tofauti. Hapa kuna kitu. Nikaanza kujifunza, niangalie huyu ndugu anafanyaje. Mara zote akiwaona yeye anaweka tabasamu, anacheka. Anarukaruka, anacheza cheza nao. Okay. Nikawa nasoma, ninaangalia anachokifanya yeye kwa wadogo zangu. Sababu mimi wadogo zangu walikuwa wakiniona ni wale walikuwa katika hali ile kimya.
Hawataki kelele, hawataki kucheka, hawataki chochote. Sijui ni roho iwe inanisumbua mimi hata sielewi, lakini Mungu ni mwema akanibariki. Sasa hivi tuko safi. Lakini nikaona msoma yule ndugu. Sema okay, kumbe anacheza nao hivi, anaenda nao hivi. Okay, sawa. Na mimi nikafuata. Nilipofuata niliona matokeo kutokana na kile nilichomuona mwenzangu anakifanya. Kwa hiyo ninakusihi katika Yesu Kristo, jifunze katika makosa, iwe ya kwako ama iwe ya ndugu yako, iwe ya rafiki yako. Ulisikia rafiki yako, bwana, kuna kitu fulani alikifanya kikafanya hivi kikafanya vile, jitahidi kujifunza katika kile. Nikawa namwambia mchungaji wangu, nina rafiki yangu mmoja alioa. Alipooa ndoa yake haikukaa sana. Mambo yakawa sio mambo, akaachana na mke wake. Mke haelewi, hamna chochote. Sasa mimi katika kile nilichokisikia nikawa namwambia mchungaji, mchungaji, mimi niingie kwenye ndoa hivi sasa? Aisee, balaa. Hawa wanawake hawa wawili. Hatari. Alichoniambia, jifunze, mwenzako alikuwa anakosea wapi? Mwenzako alikuwa anafanya nini? Mwenzako alikuwa anafanya kitu gani? Mwenzako alikurupuka, mwenzako alikimbia, aliona tu mwanamke kwa sababu ana faranga akaona ngoja nioe. Sasa wewe usikimbie kama mwenzako, mwenzako ushaona kosa alilolifanya. Wewe fanya kitu kingine tofauti. Iko hivyo kwa watu wote. Sikia, matajiri, muona matajiri tunasema ni mabosi. Muona mabosi? Mabosi wanaongea na mabosi wenzao, wanatafuta ushauri kwa mabosi zao waliokuwa juu yao. Wanaposikia ushauri kutoka kwa wale, wanasema okay. Hata kama ni ushauri ni mbaya, lakini wanatafuta ushauri ili wapate njia. Kuna ndugu mmoja akana ananiambiaje, ndugu yangu nilipata, yani alisema hivi, ili kukaa na bosi, yani kukaa chini na huyo tajiri huyo, akawekewa faranga ambazo alibidi aweze kulipa, ni mamilioni kadhaa. Alibidi atoe mamilioni kadhaa ili tu akae naye tu chini hivi aongee naye. Alibidi atoe mamilioni kadhaa. Na kweli alipotoa, alipokaa naye, alipotoka kwenye kile kikao cha kukaa naye, anasema mtumishi, yani sijutii yale mamilioni niliyotoa, sijutii. Akawa ananiambia tu kitu kimoja, yani mtumishi, katika chochote ambacho mimi nakwambia, alichoniambia kilicho kikuu katika chote, kilicho kikubwa katika chote alichoniambia, ndio kaniambia vitu vingi, lakini kaniambia katika chote, akaniambia kijana, usije ukakosea kuoa. Usije ukakosea ufanyaje? Kuoa. Mengine yote akamwambia wazuri, akamwambia, lakini msimamo wa yule boss akawa anamwambiaje? Kijana, fanya yote usije ukakosea kuoa. Na hivyo hivyo hata kwa wanawake, fanya yote usije ukakosea kuolewa. Kuna wanawake wenzenu wameacha hata habari za kwenda kanisani kwa sababu ya hizo hizo ndoa. Dada mmoja alikuwa ananishuhudia, alinipigia simu jana, nilikuwa ninaongea naye, kana nipigia simu anasema, yani mtumishi wa Mungu, mtumishi, anaongea huku machozi, yani mtumishi, mimi nilimuona tu kanisani nikajua ni mzuri, nilijua kwamba ni sahihi tu, nikaolewa naye. Leo hii ana wanawake wengine huko nje wengi. Yaani nakwambia mimi hajali, mimi na watoto naye watatu, hatoi chochote. Yaani nakwambia mtumishi sijui. Alikuwa ameokoka huyo. Ya leo hii ndoa ina Tanzania tunasema inampasua kichwa, yani ndoa yule mwanaume yule anampasua, yani anamfanya yani kafiri. Ndio haya hayo, fanya yote usije ukakosea ufanye kuoa ama kuolewa. Haleluya. Amen. Tusimame juu. Mwenyezi Mungu ameleta hili somo tujifunze katika makosa ili pia sisi tuweze kujiangalia na tuweze kujihoji. Pale ulipokosea, pale unapokosea, pale ambapo umeona mwenzako kakosea, jifunze kitu. Ujifunze kitu katika yale ambayo umepitia, yale ambayo umeyaona, jifunze kitu ili kusiwe na kitu chochote kitakachokuzuia siku ile kuingia mbinguni. Haleluya. Basi nenda mbele za Mungu, Mshukuru tu Bwana. Kuna maombi, sikia. Kuna masomo mengine ninaweza nikasema haya, piga, bomoa, vunja, haribu, teketeza. Hili somo ndugu zangu halina kupiga, kubomoa na kuteketeza. Hili ni kujiombea. Mungu akusaidie utakapoona ni kosa lako, jua wapi pakunanili. Basi nenda ukamwombe Mungu katika Yesu Kristo akusaidie katika Bwana mabwana, katika yale ambayo uliojifunza siku ya leo ukapate kuyafanyia kazi. Karibu kwa maombi.